Mgonjwa hata akiwa amelala ukamkalisha kutumia hiyo nini ya kupandisha.
Allies of President William Ruto from the Ukambani region have intensified their attacks on former President Uhuru Kenyatta, accusing him of orchestrating a political campaign to undermine the head of state despite the support he received from Ruto through his presidency. Speaking during a church service at the AIC Watuka in Mbooni constituency on Sunday, Kibwezi West MP Mwengi Mutuse said it was unfair for the former president to rally political forces against President Ruto, whom he described as a loyal ally who stood by Uhuru through his years in office.
Nimkumbushe Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba wakati alisimama kiti cha urais mwaka wa 2002, ingawaje Kenya mzima ilikuwa imeamua kwenda na Mwai Kibaki, huyu William Ruto ambaye anamdharau alisimama na yeye wakati huu. Kweli si kweli? Huyu William Ruto ambaye unamdharau wewe Uhuru Kenyatta, 2017 ndiye alikufanyia campaign ukapata term yako ya pili. Na wakati Supreme Court ilisema kwamba uchaguzi wako haukuwa wa halali na ikasema uchaguzi urudiwe, ni huyo huyo William Ruto ndiye alikufanyia campaign ukaendelea kukaa State House. Kweli si kweli? Nataka jameni nikuulize kwa heshima, mtu ambaye alikufanyia mazuri wewe, kama unataka baraka za Mwenyezi Mungu, mtu ambaye alikufanyia mazuri hauwezi kumfanyia mabaya. Nataka nikuulize nikiwa hapa Mavindini, Mheshimiwa Rais mstaafu, mtu akistaafu anaangalia wale wamepata kazi waendeleze kazi. Kama wewe ni mwalimu na umestaafu, kama wewe ni chief na umestaafu, haufai kwenda kusumbua yule mwingine amepata kazi. Unafaa kustaafu na umwangalilie afanye kazi, aendeleze nchi.
All right, and with that, we take